Wakati mnatoa maoni yenu, nataka nisikie pia mkisema mmefikia wapi kupambana na pombe, mambo ya banditry nimefikia wapi, mna challenge gani yenye wananchi wanapitia kwa sehemu fulani, mna challenge gani ambayo mnapitia wakati mnatoa huduma hizo, alafu sasa muongeze mambo yenu ya kibinafsi, kwa sababu mmesikia tayari nishasema mengi sehemu nyingi ambayo nimeenda inahusiana na mahitaji yenu kama machiefs. Na mimi nimefurahi sana kwa sababu si rahisi kuwa waziri na kupatana na chief na assistant chief. Nilisema hata hii mkutano ikiishia tu tumeonana macho kwa macho, mimi nafurahi, tusalimiane, tutakuwa tumejuana watu ambao tunafanya kazi pamoja. Isikuwe ati ni mimi tu sasa nafanyia kazi huko, niko na chief ananisaidia assistant chief, lakini sina uhusiano na yeye. Nafasi hii ni yenu ninyi kusema mambo ambayo mngetaka ifikie wizara directly na serikali directly, pengine muwa mnatuma na haifiki. Sasa semeni leo ili tuweze tukasikiza na kusonga mbele. Mheshimiwa Gavana, nashukuru sana kwa sababu uko hapa, kwa sababu mambo ya usalama inahitaji uhusiano. Nimeambiwa tayari kwamba na County Commissioner kwamba wewe sasa uko mbele kwa kusaidiana na sisi kuhakikisha kwamba mambo ya usalama imeenda mbele. Mambo ya nasikia bunge imepitisha bajeti juzi, iko na mambo mengi huko ndani, wewe umejitolea, wewe sitaki kukusemea, lakini nimepewa ripoti yako. Hujaniambia lakini nimepewa. Asante sana. Nimepewa na County Commissioner na vile yale commitments. And I like this kind of working relationship yenye tuko nayo sasa hapa. Governor na national government, we are sitting together so that we solve the problems of this county. Pia nashukuru wabunge wakiongozwa na Mheshimiwa Rahim wa sehemu hii. I want to thank all the MPs who are here and I know they will introduce themselves later, kwa sababu hawa ni wako mbele sana kutetea Meru hii na kutetea nchi hii kwa mambo ya administrative units, kwa mambo ya kujenga police station, kujenga sub county, kujenga ACC office. Mimi na sitaki kuingilia siasa ingine, mimi naongea tu kama waziri wa usalama. Mimi ni supporter number one ya kazi ya CDF kwa kuendeleza mambo ya usalama katika taifa letu. I really support the work you are doing, kujenga police station, kujenga mambo ya chiefs offices, ACC offices, sub-counties and so forth. And I truly believe, I wish we had a national consensus kwa hii subject ya CDF so that we don't need to debate. Because this is a national government fund that has come to local level. Tungekubaliana hata tungefanya hii mabadiliko ya kisheria, because hakuna vile utaambia watu ya Meru pesa imefika Imenti North na waambie sasa tuvunje turudishe Nairobi ndio tuende tupige magoti kwa Nairobi tuombee Nairobi. Hii yenye ishakuja hapa mashinani, hiyo ningewaomba tushirikiane tujenge hizi police stations, sub counties, county offices and mheshimiwa wabunge wenye wako hapa tumeagree we will give you designs ya mwenye anataka kujenga police station, tunaleta standard design so that all the police stations ama chiefs office ikuwe ni standard ndio isaidie sisi kupeana huduma mashinani, because you know the budget challenges yenye tunapitia. We really rely on you and I appreciate you for being here. Baadaye sisi wote hapa tuta summarize ile mambo yote mmesema na tutatoa maoni huko mwisho. Tutapata representatives kidogo wa MCAs, wabunge wote watasema hapo, alafu tufunge baadaye. Lakini hivi sasa tunataka kufikiana na mkuwe free na wazi kusema mambo yote, kwa sababu hakuna siku ingine. Hii tunatengeneza base ya mambo ambayo ina affect watu ya Meru na nyinyi wenye mnafanya kazi huku, so that next year, the other year, na next year na the other year, in the next 10 years tutakuwa tunasema in 2025 this is the report that came from Meru and these are the things we agree tutafanya, na this is how far we have gone and this is how Meru has changed as a result of this issue, especially tukiongea mambo ya mashamba na mambo ya banditry na mambo ya boundaries. We want to hear all those issues together so that we can solve as a team. Kwa hivyo twende kazi. Nataka sasa tusikie kutoka ninyi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tukianza na mambo ya security, it is now very clear kwamba security problem number one ya hii county ni cattle rustling na banditry. Ingawa wengi wenu hamsemi tumepiga hatua, ni ukweli kwamba tumepiga hatua. Philip, ile maneno umesema ni mzuri sana. But penye tulikuwa mwaka 2 iliyopita ilikuwa shida zaidi.
Tume make progress. Wakati tulikuwa tunakaa pale, mimi nilisikiza vizuri, kuna sehemu kadhaa ambayo tukiziba hizo kona, it can give us results. Na kuna suggestions tofauti tofauti. Kuna wale wanasema NPR wanafanya vizuri, tuongezewe. Na nimemwambia county commissioner na regional commissioner, sasa hizo sub-counties affected. Let me use the constituencies affected. Wacha tuende tukae chini tuulize NPR wenye wako nayo ni wangapi na wako na uwezo gani? Alafu wale, ile kona iko na shida, tukubaliane kwa hii mkutano. We should get the list of all the locations penye tunahitaji extra NPR. Thank you very much. So 2 weeks tuko na hiyo. Number two, the vetting process tulikubaliana kwa Isiolo, hiyo inaendelea. Hiyo vetting, I think we should finish in those 2 weeks tukuwe tumemaliza the vetting. Then we agree wale ambao hatukubaliani na wao, using the security system, we can fast so that there is no gap. Tunaandika wale wenye kuna extra yenye tunahitajika. That includes mahali penye hapakuwa na penye walikufa ama waliondolewa kwa NPR, tujaze hiyo before removing wale tunaona kwamba hawana capacity, so that then there is no gap kwa hiyo nafasi ya NPR. Nationally, tumeshaweka tayari ya policy ya mambo ya NPR, it's going to be rolled out. Hiyo ni ya kuhakikisha kwamba all the NPR must operate under the OCS. Akuwe na view, the OCS must have a working number ya every NPR. Na every NPR must be known where they are. Mimi, well, let me say this. Kitu ya kwanza nilisema nilipokuja hapa, sisi wizara, courtesy of this trip, we are ready to add more NPRs where we know they are capable of doing the job. Na wale wameandikwa mpya, tuwapeleke training, si tunajua penye tunawapeleka, tunakubaliana na nyinyi. Kuna mama alisema kwa hapa, training ikuwe longer, tuongeze training ikuwe refu kidogo, wajielewe vizuri na waelewe ile kazi wanafanya. Pia, the tofauti, wacha niseme hapa ndio nyinyi mjue. Tofauti yenu NPR ya hapa, especially NPR, mtu NPR Meru, ni kwamba we are training them for the first time, wanaona bunduki for the first time. Si tuseme tu kweli, si ndio? Kuna haja kupiga piga kona ati tufanye PR. Lakini wale NPR tuna train from the pastoralist areas pande ule, they have grown up wakiona bunduki. Ama tunataka tuseme uongo? Si wame grow up wakiona bunduki? So wanaelewa mambo ya terrain, nini, nini. So we have also lifestyle challenges yenye the Meru NPR wana face. Hii ni mtu amekuwa nyumba yake, amekuwa akiishi maisha mazuri, alafu sasa anaambiwa afanye kazi ya uaskari. Lakini wale wengine, even when we get NPR from Samburu, tuende tutafute NPR ya Baringo, West Pokot, Elgeyo Marakwet, hizo Turkana, huko Northeastern, ni in the reality of our country, because of proliferation of small arms in those areas, you are getting people who are generally know how a gun works, how to survive and how to do this. So, kuna suggestion niliambiwa, ingawaje hamkusema kwa hapa, kwamba if we mix the communities that are living along the border there, we can get greater strength kwa wale ambao wanaelewa mambo ya kumanage mambo ya bunduki. Mmeelewa kitu yenye nimesema? Mmenielewa? Hapana, hiyo sio mbaya, because the areas where, I must say the truth, the areas where we have people who come from non-Meru community and they are living in that area, we have a greater safety than the areas where the NPR are just local Merus. We just have to face the reality of the question. Until, because most of this, huyu mtu mwenye amekuwa akiishi maisha yake mazuri, umwambie allowances ni 7, ni 5,000, Kwa mwezi, alafu akuwe NPR, it's very difficult to convince them kuliko mtu who has grown up in the progress of pastoralism. So in those areas where we can blend, na nimepewa security brief on the areas where we can blend, we can take advantage of the strength that comes with people who appreciate pastoral life to sort out that issue. So hiyo ni ya kwanza, mambo ya NPR. Number two ni administrative units. Kuna locations, sub-locations and sub-counties that are supposed to be operationalized, including divisions. Mimi ningependa tupitishe hapa kwamba hata kama sehemu zingine zinangojea, tuanze na kuoperationalize the areas yenye iko na insecurity. We start with them kabla hatujakuja sehemu ambazo haina mambo ya banditry, and that becomes a very important priority for us here. Roll out, pia as we roll out mambo ya magari, yeah, na strengthening the institutions hapo chini. Tukipata gari moja ya kuweka police station, tuanzie the police stations yenye iko kwa border. Tukipata gari yenye inafanya mambo ya kusaidia ACC, tuanzie wale ACCs wenye wako kwa security areas. Beyond that, there are other suggestions. Mmesema mambo ya kuhakikisha ya kwamba tunataka surveillance, drone surveillance. Nimesemekana kitu moja ambayo sisi wote na wabunge tutalazimika kupambana nayo ni hii security road. Nimeambiwa it cuts across all the constituencies along the border. I think I have heard that wabunge wenu wameniambia hiyo, waliniambia nikiwa roads, wameniambia nikiwa interior. I think we will all of us put our efforts together to make sure that infrastructure imekuwa improved in those areas. Kuna mambo mengine mmesema ambayo ni obvious. For example, mmesema kwa nini ng'ombe inafika upande ule inaenda na bunduki, tuna negotiate bunduki inatoka, ng'ombe haijakuja na mtu hajashikwa. There are other challenges tuko nayo huko Samburu and other areas where we have. Kuna also problems ya upande huo ya access, sehemu kama Mukogodo Forest huko, hizo sehemu za I don't know, I'm forgetting the name. All those areas where livestock inaenda kufichwa huko imekuwa ni shida kwa access. Hata wale askari wenye wako that side, they also have access because these are areas that have become safe havens ya bandits. Na tumesema there is a bigger government project ya ku open up these areas, and I think this is something that we must think through together. So in terms of banditry, kuna maneno specific mumeraise, and I'm sure we have noted what we have noted, but in terms of strength ya officers, we want to make sure that something is done. Pia ni ukweli kwamba kuna some formed up units askari hao hawatoki nje. Ni ukweli vile mmesema. Yeah, kuna formed up unit hapa, kuna askari hapa, kuna askari hapa, lakini mwenye anafuata ng'ombe ni NPR. Alafu wanawacha NPR waende one hour, ndio baadaye wakuje wakifuata NPR. This is a command issue and we have discussed with the security committee. Nyinyi ma OCS mko hapa, tumesikia mambo yenu. Pia nyinyi msikie yetu. Hawa raia na chiefs na this team, they require service from you. We have come here to discuss service. Kila mmoja mwenye ana operate in this area, we need Bwana IG to improve on our command and response, because this is really the problem. This is where the problem is. Tuko na wakubwa wenye wako hapa, lakini wananchi they give up wakiona NPR ndio huko mbele, lakini watu wamefungiwa police station, they are not leaving the police station. We just need to know how best DIG, because hii ni swali tumeulizwa in every county where there is banditry. Let's go back and ask ourselves, kwa nini mtu anajifungia na yeye ni askari kwa kambi na awaachie raia watangulie mbele, na chief mwenye ako tu na karungu, hata sio rungu ni kafimbo, hakuna kitu anaweza fanya. So this is the missing link that we must answer. Tukijibu hiyo swali sisi tutaweza ku deal up with the response, because DIG, you know, Baringo, that's the same problem. We have so many formed up units in one area, lakini tofauti ni response. So how do we ensure that wewe mpaka kwako ofisi DIG unaweza jua who has responded, who has not responded? Because Ndio unaona hata hawa NPR wanaumia na kukua is because there is no backup from the police officers to protect them. And if they don't have that backup, that is what is hurting them. That's why I'm saying tuongeze the strength. Thank you, DIG. We need to increase the strength of NPR because somehow, si unajua tunasema sisi kama polisi, sisi ni utumishi kwa wote. Lakini wewe ukitoka sehemu nyingine umefika Meru unasema wacha hawa NPR waende mbele, ng'ombe ni yao. You know? And then you leave them exposed. It is important for police officers to know, as I have said, this is a service, service to God, service to humanity. We must be able to respond in properly and in good time. Kuna maneno mmesema kuhusu building police stations, offices ya chief, office ya ACC, hiyo yote we have a plan for the infrastructure. Tunataka kufanya line moja, lakini hatutafanya wenyewe tu kwa ministry because of budgetary constraints. That's why mmenisikia mapema nikisema I support NGCDF and we need to work together with the members of parliament and the committee of NGCDF and the board to see that there is a greater improvement kwa schools. We need to move towards security infrastructure so that it can help us to achieve these issues. Kwa mambo ya magari nakubaliana, the police officers have raised these issues, the administrative people have raised these issues. Tuko kwa procurement process and we've been promised by Treasury that by August tutakuwa tumepata another 5,000 vehicles yenye itatusaidia to distribute to different entities here for that service. For the strength of police, I agree with the police officers kwamba since we have not hired for the last 3 years, kuna ma police stations who have lesser strength. The good news is that in a month or so, either towards the end of this month or early next year month, we shall have announced hiring of 10,000 police officers, and that will help us to improve our strength as an administration and as a